Kwa uchache tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mwingi wa rehma na ndiyo anayesababisha kuweza sisi kuendelea kupumua. Na kama kawaida yangu ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, niite Kapilima Wizard au King of Tree Tanzania, mfarume wa miti. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikisha Ramadhani nyingine tena ambayo tumeipata. Mwenyezi Mungu awajalie wale wote wenye kufunga funga zao ziwe zenye kheri na baraka, awaondolee maradhi, awaondolee matatizo na atufanyie wepesi, tuwe wenye kukumbuka na kujua kwamba sisi sote makazi yetu yatakuwa ni kurudi kwake. Leo nimeona nipendelee kuleta somo hili. Ndugu zangu, huwa napenda kuleta masomo ambayo yanahusiana na tiba mbalimbali. Huu ni mshumaa, ni mshumaa ambao umetengenezwa au kuwekwa kama vile umbo la binadamu wa kike na wa kiume. Mahususi kabisa mshumaa huu ni kwa ajili ya kuvuta penzi au mtu aliyokuwa mbali. Kumvuta mpenzi au mtu aliyekuwa mbali kama unavyoona hapo. Hii ni elimu nzito na elimu si ndogo, ni kubwa, na mimi naamua kuileta kwenu kwa kutokuwa na gharama yoyote ili muweze kujifunza. Cha kwanza kabisa utachukua mishumaa mekundu mingi kabisa, utaiponda ponda, Utaiponda ponda, utachanganya, utaiponda kabisa, itakuwa unga. Ikishakuwa unga, utatafuta uzi mbili, utasimamisha pale, halafu utaanza kutengeneza umbo la mtu. Lakini katika wakati unaponda, kuna dawa za kuchanganya, ambaye dawa ya kwanza ni itinginya, dawa ya pili ni mlipu, dawa ya tatu ni mvuto, dawa ya nne ni mwaraka. Baada ya kumaliza hivyo, utatengeneza umbo la hawa watu kama hivi unavyoona ilivyokuwa. Halafu baada ya hapo unasimamisha sehemu, unaandika majina ya wahusika. Mwanamke, kama wewe ni mwanamume unataka kumvuta mwanamke, basi utaandika jina la mwanamke na jina lako. Halafu kama ni mwanamume, mwanamke unataka kumvuta mwanamume, nao pia utafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo utawasha, halafu kwa maombi maalumu utaomba nia ya kumvuta huyo mtu, utaacha inawaka. Mishumaa hii kisha ndani ya siku 3 jibu lazima ulipate. Kumbuka, kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe channel yangu hii. Kwenye maneno mekundu hapo utabonyeza subscribe, lakini itakuja kengele utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kabisa kufuata kila somo ambalo nakuwa nalifundisha. Lakini pia ukitaka kunifollow Instagram, nitafute kama Kapilima Wizard, lakini pia unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini pia kule Facebook utanifollow kama Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini pia Khalid Kapilima utanipata. Lakini kule Twitter utanitafuta kama Kapilima Wizard. Lakini Telegram imo pamoja na WhatsApp utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Hizi za mwisho utanipata kawaida, lakini pia WhatsApp utanipata. Ukitaka kunifikia ofisini kwangu basi njoo Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini ukitaka kufika dukani kwangu Gongo la Mboto mwisho, karibu na Asante Tomaso Secondary School au Mwananchi Dispensary, duka utakuta limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda pale kuzipata dawa za kila aina. Lakini upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji kupata dawa zangu au huduma zangu, basi utaweza kutumiwa. Fanya mawasiliano kupitia WhatsApp au kawaida, utabuki dawa unayotaka, utafanya booking kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money na utatumiwa dawa sehemu yoyote pale ulipo. Lakini kwa wale ambao wako mkoani napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho lami. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho lami. Sina wakala yoyote mkoani, sina mtu yoyote mkoani. Kwa hiyo kuna watu wanajitokeza wanasema tawi la Kapilima hili liko sehemu fulani. Kwa hiyo hao ni matapeli. Mimi ofisi yangu ipo Dar es Salaam peke yake. Mungu awabariki, Mungu awazidishie kheri. Lakini kwa matatizo mbalimbali ya maradhi mbalimbali, mambo ya uzazi, mambo ya nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, UTI sugu, matatizo ya viungo kuuma, mifupa kuuma, lakini macho, kaswende, gono, kisonono, maradhi mbalimbali, mambo ya biashara, mvuto wa biashara, kumvuta mtu aliyekuwa mbali, karibu sana ofisini au fanya.